Divorce ni mbaya.
Hey, this is serious.
Ah, hiyo ni ya matajiri tu wakigawa pesa.
Ah, eh.
Na si wote. Na ni ile pesa si
Hiyo ni
Kama kuna pesa.
1,000 ama 30,000.
hii mnaenda kwa chief mnapigania sufuria. Nani Thermos nani na thermos?
Eh.
Hii sahani ni yangu, ni mimi nilikuja nayo na hii kikombe.
Ah, ni mimi nilinunua na chama.
Eh. Ni wamama hata naweza wapigia simu saa hii au ndio.
Ni witness. Evidence iko kwa karatasi.
Eh.
Eh.
I know you like teasing, I know you like freaking, I know you sound easy.
My lord, I wonder.
Enda sikia vibaya huko.
Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to another episode of Mushene ya Wiki. I'm your host, Fatouh Gold.
I'm Kennedy.
I'm Lucy Everton.
So leo tuko na sura mpya. Wenzetu kidogo wako holiday pahali, wako date, tuite date. So Lucy, karibu.
Santi.
Stori za leo ni zipi? Relationships.
Leo tunaongelea, tunachambua relationship.
Au umesema wako date?
Ngoja, ehe.
Ah, nasema tu au umesema wako date. Wana date?
Ama wako.
Wameendea tende.
No,
Inaweza kuwa pia ni date ile ya kalenda.
wameendea tende
Ni date ya kalenda pia.
Wameendea tende.
ama date ya tende.
Eh.
Ndio hiyo sasa.
Haya.
Ama wako calendar, you know. It can be anything. So, girlfriend allowance. Kuna swali hapa. This is one thing I find extremely absurd, to be honest. Why should I pay you for being my girl? Hiyo ni mchezo ya town na it can never be me. I will take care of you, nywele, viatu, nguo. Okay, akipata pesa that is. Lakini allowance, kwani we ni mbunge? That's a man. Lucy, tuambie, ni opinion.
Kwanza, pia amenikasirisha ati kwani we ni mbunge. Hii girlfriend allowance mostly venye amesema tu hivyo, si kulipwa salary, si kulipwa anything, but you find most of the time when people are in a relationship, especially a woman, unapata kila wakati yeye ako kwa nyumba anapangapanga nyumba, anamfulia nguo saa zingine, anapika chakula. Kwanza ile chakula mzuri mzuri, unapata amegoogle ati anapika chakula na apron akiwa uchi, anachomeka
Recipe. Nara Smith.
because of this woman, this man hapa.
Sio ni kazi yake.
Ehe.
Alafu unaniambia ati huyu mtu hataki hata kukumassage kidogo, ili kukumassage hii kazi
Nikamassage.
na ndio inaitwa girlfriend allowance. Kama akupei, tafuta mahali, my friend.
Mbona nikulipe hiyo girlfriend allowance? Umeniambia kazi za nyumba unafanya. Na sio unataka kukaa kwa nyumba ukifanya kazi gani?
Okay, hata si ati lazima akae kwa nyumba akifanya kazi. She is also working. As a man, don't you?
Ah, unaona sasa hapo umejikaanga mwenyewe ako kazi na bado unataka girlfriend allowance.
Ehe.
Sasa hiyo
So hutaki kuprovide.
Yeah.
pesa kazi yenye unafanyia ndo girlfriend allowance, hiyo ndo pesa yako ya matumizi.
Eh.
Ken, wacha nikuulize, unataka kupikiwa kuku hapo, unataka kupikiwa kanyamanyama hivi soft soft.
Mhm. Mhm. Mm.
Unataka unapata kitanda imetandikwa, kanyumba inakaa smart smart, hata ukileta marafiki zako nyumba inakaa fiti.
Mm.
Unataka nani afanye hiyo
Sio ni kazi ya bibi.
kazi ya bibi?
Mm.
Unamlipa nini?
Ah, si mimi ndo na provide, nampatia hizo kuku, ni mimi ndo nanunua hizo furnitures.
Si juu mnakula wote wawili,
Ndio maana mnachemshiwa cabbage.
Alafu bado nikulipe. Alafu sasa ndo bado nikulipe.
hii si kumlipa.
Mm-mm. Si kumlipa.
Mm.
You're providing. So umesema you're providing.
Mm. Mm.
Kati ya hiyo kuprovide kuna hiyo girlfriend allowance.
Mm.
Ndio inaitwa hivyo.
Okay, sasa hata si okay, for wife inaeleweka.
Oh,
Utapatia wife wako pesa yake ya matumizi?
kama ako na mtoto na nitampatia kwa sababu pengine mtoto atahitaji vitu.
Eh. Na kama hana mtoto?
Eh, si yeye atulie tu kwa nyumba.
Eh. Oh God.
Mm.
Eh.
Hii ndio breed tuko nayo saizi.
Aki, ai.
Mm. Sisi ndo tuko sasa. Mbona niwalipe kwanza? Hiyo allowance mbona nikupee? Ah, si oh, si kulipa sasa ni kukupea.
Aulipi, please to establish kwanza hii part. Hii si kulipa, hii ni kupea demu.
Mm.
Asikuwe unaonanga venye unasikianga ati mademu anaombaomba machali pesa.
Mm.
Ehe.
Demu wako anaomba na huko juu umekataa kumpea.
Ah, hebu sasa niingie na rada yenu.
Ninunulie chipo. Ehe.
How much inafaa i range from ngapi to ngapi?
It depends with the, yeah.
You and her sasa.
Mm.
Okay, not even her. It depends with the man.
You.
Oh, ni mzee ana
Like kulingana na pesa we unapata ama yenye unatafuta, unajua demu wako anafaa akae fiti.
Oh.
Because I can't tell you girlfriend allowance ni from 10K kupanda na una earn 8.
Yeah, hapo ni
Haiwezi. So it depends with the man.
Oh, so inategemea na pesa yenye mimi napata.
Yeah.
Correct.
Na nikikupea hiyo pesa unataka kufanyia nini? Ukitaka nywele mimi nakupea.
Nywele, makucha.
Makucha mimi nafanya hivyo.
Ehe.
Manguo mimi nafanya hivyo.
Airtime,
Hii hata mimi nafanya hivyo nakuwekea kwanza wifi.
viatu, viatu. Viatu.
Viatu pia ni mimi.
Aya, sasa badala ya kuzieka kando kando hivyo, yote pamoja unampatia tu hii pesa, unamwambia shika ujipange.
Oh, so in short pesa yenye nilikuwa nafaa kukupimp nayo ndio
Ndo hiyo.
Ndio unampea ajipange.
nakupea. Oh, sasa nimekuelewa.
That's the thing.
Oh, nimeelewa sasa.
Unaona hata most of the times kwa hii girlfriend allowance, unaona venye umempangia hivyo, ukiniambia unaninunulia nywele, nitakwambia nywele ni 15,000. Sawa sawa. You will feel it's a lot.
Utanunua nywele.
Sawa sawa. Lakini ukinipea pesa useme hii pesa ni ya nguo, hii ni ya nini, utapatanga most of the ladies ananunua cheaper ama ana bargain mahali, then inakuwa na excess, ndio unapata anakupea gift nayo, ndio hiyo siku anakuspoil.
Oh.
Hii ndio inaitwa girlfriend allowance.
Exactly.
Oh.
Ndio tuache kuwanunulia maboxer na masocks.
Na masocks.
Eish.
Mbona basi sasa we are on the same page sasa. Mimi nilikuwa nafikiria ni kuprovide hiyo kila kitu, alafu bado nikulipe, nikupee tena.
Hapana.
Umesema nisitumie jina ya kulipa.
Si kulipa.
Hiyo kwanza ni prostitute ukisema hivyo.
Ah, nikupe.
Eh.
Oh, sawa.
So instead of ati unamuuliza nywele ni pesa ngapi, na kama nywele amenyoa, unatoa hiyo kwa hesabu. Kama haeki makucha, unatoa hiyo kwa hesabu.
Ah, sasa hiyo ni cheap cost, hii iko sawa.
Ah, bana, bana. Unashikanisha yote unampatia, unamwambia shika ajipange.
Oh.
Si hata unampatia uone vile atajipanga nayo.
Hiyo ndio kumanage pesa.
Oh.
Correct.
Na sasa akikosa yeye apeleke invest mahali.
Hii ndio inakupima tu.
Unajua kuna wengine
Ehe.
Haina shida.
Ehe.
mwingine anaweza enda anunue kondoo kwao, aweke huko huko ushago.
Ehe. Si wewe bora umempatia ajipange nayo.
It helps you.
Ah, hebu angalia, mimi nimekupea pesa za nywele.
Ehe. Ukimpea pesa ya nywele unataka kuona nywele.
Yes, ndio.
Ukimpea makucha unataka kuona makucha.
Si hiyo ndo alikuwa anataka na alafu kumbe yeye ameenda kuinvest, yeye ni investor.
Hey, hey. Ehe.
Amenunua
Amejenga kwa one bedroom.
Mm.
Ah, this is serious.
Unakumbuka ile story ilikuwa ina trend ati the guy has been paying rent 80,000 a month. Then anakuja ana discover hii nyumba ilikuwa ya bibi yake.
Yeah.
So he has been paying the wife.
Mm.
This investment, hata kama most of the time amkoniwi, hii investment inakusaidia for the future.
Mm. Mm.
Unajua what kind of a lady is there. Wakati wanasema behind every successful man there's a woman,
Mm.
A woman who is the mother.
ndo hii sasa unaona. Ndo hizi sasa unaona sasa.
Bana, hapo malizie hiyo statement. Behind every successful man there is a woman who is the mother. Sio sisi.
Sio sisi wapangwe huko.
Ah, sio sisi. Wapangwe huko.
Lakini hiyo allowance mi kwangu hiyo nimekataa.
Hiyo tushakubaliana. There's no going back on your words.
Aya. Wewe umesema huwezi lipa wabunge.
Mm, siwezi.
Mama Fua utamlipa?
Eh, nitamlipa kwa sababu kazi yake unaona venye anafanya,
What is it with na mrembo wako kama anakufulia?
pengine hata hafui vizuri. Kuna wengine hata hawajui kusugua jeans vizuri.
Ah.
Mm.
Jeans ni brush.
Na umemfunza.
Sasa mi najua kujifulia manguo.
Ehe, ehe.
Unapata demu wako hajui kufua kukuliko, unaona hii manguo si afadhali hata ningejifulia, kwa sababu badala ya aibu ndogo ndogo naita mama fua.
Ah, ah, si unamuongelesha vizuri, unamwambia babe, usifue hii weekend, rest, wacha tuite mama fua.
Sasa unajua ni vita.
Unamwambia kwa uzuri. Si ati umwambie hii nguo hujang'arisha, acha niite mtu anajua kwa uzuri. Unampapasa hata yeye anaona yenyewe I need to relax. Kumbe ha, ni nguo haing'ari.
Mm.
What is it with mama fuas and bachelors?
Tunawakulanga.
Cheap cost. Mm.
Cheap cost kivipi?
Yaani hata hakuna drama. Yeye anajua tu roles zake, kama ni kufua, kuosha vyombo, kupika.
Ehe.
Akuja afanye shughuli zake na yeye aende, wewe unamlipa pesa yake. Lakini bibi, siku usiniguze, nimechoka, nilikuwa nakufulia hizo manguo zako.
Na sasa huu mama fua nikifika point sasa hata anaanza kukupigia, umefika nyumbani?
Uko wapi? Mbona siku hizi sikuoni?
Si hapo naye ameanza kuingia my private circle na hiyo si una cut
Si ameruka stage.
Lakini hapana, mama fua wanakuja ndio wanafua, wanapika, wanaosha vyombo, mnapata services zingine.
boundary.
Ndio maana mna prefer kukaa bachelors, hamtafuti mabibi.
Yeah, hapo kwa services.
Wacha nikwambie Fatouh.
True or false? Ehe.
You see, wakati tulikuwa tunapata mama fua for my dad, it was a good thing.
Aha.
Kwa sababu tulikuwa tunapatanga nyumba imeoshwa, vyombo imeoshwa, tumepikiwa chapo na ni zile soft soft ile unafanya hivi, alafu kila kitu iko sawa na manguo iko sawa.
Wow. Ehe. Ehe.
That was for my dad and we were very okay with that. Then for my boyfriend, kadema anakuja hapo, dema ameng'ara, mahaga iko hivi,
He, siku hizi, eh.
Mm.
hadi unashangaa kama hii ndio mama fua.
Ai.
Mm.
So you are coming in, the first thing you are seeing ndo hiyo hapo anasuesue hapo around.
Hey, mpaka uko ai.
Unataka kuuliza, uko sure babe, this is the person ndo unaita mama fua?
Lakini
And I said this person to come early ndio amalize kufua aondoke. Anakuja jioni, akimaliza kufua anaoga hapo jioni, hadi anakuitisha lotion ya kujipaka.
Ah? Ehe, kasaa moja.
Mm.
Ah, anaitisha mata, anajua kwenye iko. Si ni single room? Si ni bed sitter, si anaona ndio ile.
Mm.
Anaenda anajipaka.
Si alikuwa kuosha chini ya kitanda, si anaona ndio ile.
Lakini kama anafanya kazi yake vizuri na wewe hiyo kazi ndio imekulemea, si wacha akue.
Hatumtaki. Ah, ah.
In fact hata wewe ndio unafaa kumlipa kwa sababu hiyo ndio ilikuwa responsibility yako na umelemewa.
Tena where is it written?
As a wife or as a girlfriend? Juu nimeuliza bachelors.
Oh, oh, ni bachelor.
Yeah, bachelors.
Oh,
Hata doesn't matter hata kama ni wife or girlfriend, kwa sababu ameweka ile chauvinist nature ati a woman's role ni kazi yake ni kufua, kazi yake ni kufanya nini. Where is it stated?
A man's role. A man's role is providing.
And then
yeah.
Nunua washing machine.
Hapana, wewe
Tafua.
thank you, thank you.
unajua,
Ndo hiyo
Tutafua.
unaona washing machine iko na shida hiyo, inaharibu
sasa.
Gani?
Gani aje?
durability, inaharibu manguo, si ndio?
Kweli.
Ay, wacha iharibike, wacha iharibike.
Na unaona mimi kabla niende boutique naendaga sijui mara moja kwa mwaka. Sasa hizo nguo ndo nategemea.
Hapana, hapana,
Sasa story ya kwenda boutique, mtush
Mm. Mm.
tuachie.
kila wiki.
Tuachie hiyo. Unapeana pesa, hata tunaweza amua we be changing clothes after every 3 months.
Mm. Mm.
Wow.
Usikae na vitu hapa unavaa nguo unaona kwa picha uliiona.
Mm.
Hii nguo ukimaliza 3 months, toa the whole collection, bring another one.
Hey, 3 months una change
That's the only way.
Kwa
nguo. Ai ai ai, nahamia
Na ndio
naona
kwako.
maana hii washing machine is very important.
Nahamia kwako. 3 months wardrobe umebadilisha.
unatusotesha haraka sana.
Unatoa yote, you start up, usikae nayo tena.
Mimi nimekaa nao sijui
Sasa tutakuwa tuna focus kwa manguo kwa sababu ulilemewa na kazi yako kidogo tu ya kufua.
Sikulemewa.
Kufua itakuchukua dakika ngapi kufua?
Kwa nini mimi nikufulie?
Nguo za wiki moja ita
Machines inafua in 30 minutes, 1 hour.
Wewe unaitupa tu hapo. Hata utachukua yangu tupe hapo, mi nitaanika.
Zingine hata zinakausha, wewe unapiga tu pasi.
kwani niko na kina nani leo?
Hizi kucha haziwezi fua.
Ati amekutengeneza kucha alafu
Ati alafu ufue, ung'ang'ane.
ay, no, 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 no.
Sasa si
Kwanza mi napenda jeans. Niko na black kila rangi na kila type.
ti jeans.
Mm.
Jeans ai.
Yeye mwenyewe hawezi fua. Kwanza hakuna kitu nachukia kama kufua socks na mashati.
Naso.
You see this colored white shirts. Ati ni ngumu hapa.
Na ni ngumu, na ni kale.
Ati unafaa uifue, uipige ile pasi straight. Mi siwezani, mi kwanza niko na shida ya kifua tukipiga pasi.
Ai, basi itabidi amejipigia bana.
Itabidi tu.
Hapa mama fua ndo anakuja, she comes in handy. Yaani yako sawa sasa kwa hiyo kazi yenye mnalemewa.
Awe nunua washing machine, wacha story nyingi.
Hiyo hapana, hiyo nimekataa. Sasa wewe kazi yako itakuwa nini kwa nyumba?
Si kila mtu anaenda kazi kwake. We have stated that these are career women.
Oh, so
Hizi watu housewives.
Sprinkle, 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 sprinkle.
na wewe ndo unalipa huyo mama fua.
Nani?
Kama wewe unatoka uende kazi, basi tushamaliza hiyo.
Haina shida, haina shida. As the lady, nitalipa mama fua. As the man, you're providing the money kulipa mama fua.
Hata Right.
Unaona nini? Hata okay, in marriages huwa unapata mtoto akinikujia ametumwa na mwalimu, sijui anahitaji pesa ya nini, si amekujia mama.
Mm.
Mtoto anajua ni mimi nimempatia pesa, lakini hii pesa ni wewe uliitoa. Mimi nakukujia pesa ya hii na hii na hii. Ama nakwambia tu mtoto anahitaji hii kitu fulani fulani. Kama alikuwa amesema ni 50, mimi nakwambia ni 1000. So unanipea hii 1000, yeye anampea hii 50. Kwa hii 1000 sasa kama niliita mama fua, sasa si ndio namlipa nayo, si ni mimi nimemlipa, lakini pesa ilitoka wapi?
Mimi nabaki kwako. Providing.
Watu wafanye kazi zao.
Mbona mambo inakuwa ngumu?
Hapana. Si mlieka kwa Bible, hata sisi hatutaki kubishana nayo. Tunabishana kwa nini?
I'm 28, not married, single, and I feel no lady wants me at all. I don't know the reason. In my campus years, I didn't have a girlfriend. I had no money. After school and a bit of hustling, now up to now, no lady wants me. All those I get are either married or dating several men at the same time. I'm depressed but not frustrated. How can I go about it before I decide not to marry at all? Asaidike aje?
Kama alishindwa kupata akiwa university, atapata aje akiwa nje?
Lakini by the way, on a serious note, watu, okay, mko campus ndio. Lakini by the time mna graduate, msee ako hapo na the love of her life, the love of his life, mpaka uko
Ulikuwa wapi?
hamkusema tunafaa kutoka na mtu. Mtu akiingia huwa ambiwe ati unafaa utoke na mtu pia.
Hapa unacheki university inakuwa na pool, ni watu wako wengi.
Ehe.
Hapo kuna options. Yaani kwa hao wote unaweza sasa ukikosa hapo utaenda kuchukua wapi?
Sasa nje workplace.
Workplace sasa.
Colleagues. Na wanasema no dating of colleagues.
No dating in the ehe.
Alafu unapiga hesabu ya kazi hakuna, alafu unategemea utaenda kupata kwa workplace.
Enyewe. Enyewe.
Sasa huyu jamaa hata alikuwa anafikiria pengine ni pesa ndio ita muattract kwa wanawake.
Ehe.
Sasa hizi unaona hapa hata hajapata. So huyu jamaa ajikubali tu akuwe father.
Akwe father.
Oh God.
Atafute ile ya kuvaa hivyo.
Mbona ladies the more ana earn the more ni ngumu kupata mwanaume? Ama the higher her rank.
Kuna ile
Eh.
yani kuna ile fear hata mwanaume anaogopa kumapproach.
Huwa mnaogopa?
Unajua roles zetu ni kama kuprovide na kuprotect.
Ehe.
Sasa huyu anaweza jiprovidea.
Wacha ni ehe.
Sasa hata saa hii tuna protect kutoka nini? Wild animals ama nini?
No, other men. From other men. Sasa ndio wild animals.
So we are protecting her from sisi.
Predators. Predators. Yeah.
Unaonanga venye unaambiwa what you bring to the table.
Alafu
Ndio amesema sasa ni kama they don't have anything else.
unaangalia ako ranki kubwa, unaangalia chenye amefanya mpaka apate hiyo rank.
Ehe.
Si amepatana na wasee hapo hivyo, pengine hata wewe ni kukucheza na kucheza.
Uko sure?
Mostly hiyo ni thoughts zetu, si ile ground penye iko.
Ehe.
Pengine ako
Hiyo thoughts ndio tunataka kuitoa. It's the same yenye imehit Soipan Tuya right now.
Nataka kuzisikia mziseme.
Unaona ile anaambiwa ati that position amepata through other ways.
Tusichotwe.
sasa ndo nataka ni approach ni kama hiyo.
Warembo wa wakubwa tunawapatia heshima zao. By the way, the goal ni kusmailia Zakayo. Wewe msmailie CS. Msmailie inaitwa nini nani? Okay. Sitaki kumtaja jina. Ile ule Muislamu alikuwa anaitwa Amina. Amina alipewa nini gani?
Amina Mohamed kitambo alikuwa amepewa sports, alipewa foreign affairs.
Amina. Before that, foreign affairs. Msmailie anakuwa ambassador. Msmailie
But she was very good at foreign affairs.
Yeah,
She was.
Before hiyo alikuwa UN bado.
UN.
Si ndio hiyo, it's a very great woman. Hata first time kwa hiyo UN, hiyo Security Council at first, si ndio alikuwa ana champion hiyo ndio aende.
Oi, But women tukipata power huwa tunabadilika.
It just failed. Not everyone.
Most.
Ni society venye imeweka watu.
Political power.
Yes.
Hapana, ni society imeweka watu.
Kama ule mwenye alikuwa CS akadivorce bwanake. Aki tumerudi siasa, tusiguse huko.
Hapana.
Tuko kwa ndoa, tuko kwa ndoa.
Hii bado ni ndoa. There are people wako kwa ndoa wote.
Okay.
It's just they are outspoken. Sasa unaona lazima tuwaeke.
Hey.
The thing is, dem akiwa na cheo kubwa, yani mwanaume atashindwa, obviously ndo atakuwa bibi kwa hiyo boma. Utapata yeye ndo anaosha vyombo, anapika.
Anampangia nguo, anamwayonia.
Lakini si uongo. Hata mimi huwa nasema hata miaka iwe chini, we kuisha, kuisha. Mi ndio kusema hapo.
Alafu sasa expectations zake ziko very high.
Juu, true.
Kwa ile kazi ile ukuwe perfect, vitu mingi uko sawa. Sasa unalemewa na kazi gani na wewe una au provide hapa?
But they, okay, most ladies wanakuwa wametulia ni juu ikifika ni pesa mzee ndiye ana provide. So ako hapo. But the minute amepata hiyo chance ya kuenda juu,
Hafui na hatoi pesa. What is he doing here?
Thank you. Na hapiki, haoshi vyombo, natoka kazi jioni hujaosha vyombo, what are you doing in this house?
Hata
Nimelipa rent.
Kwani unasengenya Akothee? Fanya nini?
Mpaka hata bed matters ko
Huyo hata anapata stress.
haina ile moral.
Haperform
Haperform vile. Okay, wacha nisome gay behaviors. Now that you guys are talking about men getting hacked from other men.
Hey. Yaudhu billah.
From other men. Aha. I couldn't help but recall nikiwa boarding school. Mtu alikuja kitanda yangu usiku, stima ikiwa imepotea, akiwa na Vaseline kwa mkono akijaribu kunishika. Nilimweka teke moja moto kama Rambo kwa mbavu, nikasikia tu nduru moja safi na akatoroka. What is it? Okay. The same inakuwa ati the same way kwa girls school lesbianism rate kuna zile zenye iko high, pia kwa men gayism iko high. Boarding schools kwanza.
Nilikuja kushangaa ati bado iko.
na time yenu.
Ili time yetu, time tulikuwa tunamaliza, actually nilikuwa form 3, form 4.
Time yenu.
Tukaanza kusikia rumors.
Oh, sasa wadogo.
Ilianza nikiwa form 3.
Ehe.
Nikasikia msee wa form 4 anapush na jamaa wa form 1.
True.
Unashindwa. Na sasa wenye ananipea hiyo story ni form 2.
Ay. Form 2 wanakuwa
Mpaka sasa anakuja ananiambia hadi tuko na evidence. Tuliwakamata, unaona pale hapo ndo alifanyia hizo vitu. Uliza form 4, ananiambia yenyewe iko ni kama huyu jamaa huwa ana hii na huyu jamaa. At first mimi ilikuwa inanikalia weird sana. Alafu unapata character ya majamaa wako hiyo nini hiyo group, napata anakaa feminine hivi, anakaa dem dem, boy ni boy lakini anakaa mrembo.
juu by hiyo enzi. Mlikuwa na hao kwa shule, nyinyi mko class, kuna mwenye anang'ang'ana kujipaka mafuta asikauke mdomo na kakio kadogo.
Mwingine unaona kwa loka ako na kakio hapo.
Amestick na glue ama oh God. Hiyo ndio tulikuwa tunafanya. Mtu anafungua loka kwanza unajiangalia uone kama utasmile huyu mwalimu ndio unafunga.
Mimi sasa wanashindwa, mbona ukuwe gay na uko na mali kama hii warembo?
Sasa mko boarding, amuoni
Aya.
Kati ya mavi na asali tunachagua mavi.
watu.
Imagine.
Walisema G-spot ya wanaume iko huko. Sasa I think that's the thing.
By the way ndio unakaribia.
You see, most of the time venye wanaiekanga wanasemanga if a guy loves you and you're in a relationship, these are findings, and you're in a relationship, the guys allow you to be gay to make them gay, you as the female, they'll find that satisfaction.
Ati?
O kwa gay couple unaongelea on a man's perspective.
Uh-uh. A straight guy, yeah, a straight guy, kwa sababu hataki kudo it with
Ehe. Men.
the men, hataki kuwa gay and mnapendana, they allow that female, their ladies, to gay them.
Yaani
I want to put
Oh,
akung'utwe.
it, naiweka in a general term.
Akung'utwe.
hujaielewa.
Sasa anafind the satisfaction, lakini it's through a female. Hivyo ndo anafanya.
Ah.
Oh, so ile satisfaction alikuwa anapata from a male, anataka female ampatie.
Sasa ni female atamfanyia because this is a straight guy, hataki kuwa gay but anataka hiyo satisfaction.
Oh, oh.
These are the people who want to try out sexual things, encounters.
Hivyo ndo inakuanga. But you see, wengi hawapendangi hivyo.
Watu wako open minded.
Ndio unapatanga boy hata akishikwa haga hivi tu kidogo.
Eh, but they ampendi.
Like such behavior.
And the way it's fun kuspenki, mbona unispenki na siwezi kuspenki?
Akikuspank, si ndio hiyo sasa. So you see,
Nani ani
Kena nasikia kunirusha nje.
Ah, for you inaweza kuwa naweza kubali, lakini mwanaume mwingine anifanyie
si
Oh,
hiyo.
mwanaume, tunasema female.
hampendi generally.
Hey, unaruhusu dema kuspank?
Oh, like, lakini bana
Si ndio?
Ai.
hapo.
Yeah. Hata
Hawatakangi.
Ah, sasa
ukishikwa haga tu hivi.
Si ndio hiyo sasa?
mwingine.
Wanaona ni kama wanataniwa gay, that's the thing.
Ah.
But most of the gays are gay hata kutuliko, as much as ni venye tu sisi tunaiwekanga open, but we are not gay because it's open.
Eh.
Lakini wanaume huko chini ya maji, hizo ndo vitu wanafanya.
Nika for ladies, nyinyi mabeshte na mnaitana babes, hun, love. Hey, wanaume wawili wakiitana hivyo hata
Mimi hata mwanaume akaniambia tu good night.
mwanaume anaingia inbox ya mwanaume mwingine unasikia hawa ni nini?
Ni nini? Mnaongea nini sana?
Ama hata ni ndizi mnakula, ni nini unaniangalia? Unashangaa ni nini shida ya hawa? Ai. Mnakuwa na shida gani?
Lakini hapo mi chenye mi najua mwanaume ako na ile child like, kuna vitu yeye anapenda, anataka akiwa kama mtoto. So anataka sijui ni kama ile mother's love. Anaweza taka from a bibi, from a wife apate, but si ile ya tendency za nini hizo kama za sex hiyo. Lakini naweza sema hiyo pengine ni mtu ako na experience, mtu mwenye amezoea sex all along. Anajaribu kutry new things.
But most times unapata gayism si ati inaanza, okay, hata lesbianism generally si ati huwa inaanzia out of school, ati in your workplace ama wapi. Ni kitu ilianza wakiwa wadogo. Juu there is this scenario, okay. There is this little boy.
Cha baba, cha mama.
Thank you. Cha baba na cha mama.
Don't
Kwani
Uko ndo
go far.
maboy
inaanza.
Huko ndo watu walianza.
alikuwa anachagua maboy?
No, there are things people tried.
Ah, yeah.
As in,
But hiyo ilikuwa family setup. I'm the father, you are the mother.
Sasa tunakwambia what
These are the kids.
sasa kuna wale hawajui, okay, hawajui ati I'm the father, you are the, okay, yes, you are the father and the mother, but there is the uncle.
people did. They tried.
Uncle akikuja kuwa visit, si mnasema ni kulala sasa. And then kuna wale curiosity ilianzia hapo. Aya, kuna wale curiosity ilianzia, okay, mostly boarding schools. Aki boarding schools, kwanza primary. There's this scenario, kuna huyu mtoi, but hiyo hata nataka kusikia comments zenu. Kuna mtoi fulani grade 3, grade 4. Ako amepelekwa hosi. Wenzake class, shule actually, hawataki maneno yake, hawakai karibu na yeye. Mbona wanasema ananuka? Kupelekwa hosi, sphincter muscles zake ziko loose. This is a grade 3 kid. Huyo utamwambia nini? Ni nini anajua? Hata hajafika point ati anafunzwa kuhusu sexuality, but muscles ishakuwa weak.
Amefanyiwa, amesodomiziwa,
Yes.
Na nani anamharibu?
amenyamazia most of the time. Inaweza kuwa family members, inaweza kuwa friends, inaweza kuwa hata teachers.
Sasa
Si mbona watu watumie mwili yako, unafaa kutumia na vitu yenye unafaa kuipeleka mahali inafaa kuenda. Sasa unaona the more una practice hizo vitu inakuharibu nini? Hizo muscles.
basi sasa huyu ni mtoto, huyu mtoto kwani ni yeye anajipeleka?
This is a baby.
Sasa hiyo ni crime, huyo
Tunasema sexual exploitation sasa hapa.
anafaa kubaki, wanafaa pelekwe majela.
But now you see amekaa nayo
But sasa unapata mzazi, okay, ni mama. Mama anasema ni mashetani mtoto ananiletea kwa nyumba. Hataki kusikiza.
the kid.
Oh.
There is a group of parents wanafaa kupigwa. Okay, no.
So ni more of a nini parent wame lack hiyo nini responsibility ya ku
Juu this siwezi sema ni parent ame lack responsibility juu si mama kama, okay, let's say ni single parent.
Tusieke.
Mama si yeye anatafutia mtoto, mtoto aende shule apate food and everything. Hata kuwa na huyu mtoto 24/7. Hii ni kesi ameitwa na mwalimu, mtoto wako mpeleke hosi, kuna hii shida. Hosi wanamwambia hii ni, okay, sexual assault ama
Ni assault hiyo.
Ni hivyo tu.
tutaita rape case ama.
Ni
Sexual assault.
So hapa, okay, mzazi amekasirika, amekasirikia mtoto, anaambia mtoto hii ni mashetani unaniletea kwa nyumba, but this is a grade 3 kid.
Grade 3 anajua aje hii maneno ya gayism kwanza, hata si hata nini.
Eh, hapo ajui.
Ka ingekuwa boy na dem sawa.
Eh, hapo nayo ni tricky.
Kuna hata gospel artist alisodomize mtoto hiyo design.
Gospel.
Na akaarestiwa lakini akareleasiwa juu alienda akaongana.
Sasa now this is hiyo ndio shida tuko nayo kwa hii society. Ndio mtu mtamsema, atafungwa, kesi itafanyika a week later.
Hata hii town yenu kuna rapist wengi sana na hawajailala ndani.
We kwanza hii town hebu usiitaje.
Unajua the problem is most of the time kwa hizi sexual assault wanaambiwanga you provide evidence. But si unaona it happened na akanyamaza. So it's something mumeipata wakati isha affect you. So you can't test anything, there is no evidence. Ni word.
By the way. Okay, na pia evidence ni nini ni daktari.
But mpaka apime kwanza ile siku.
Okay.
Si unajuanga ikipita hata some days iko nini?
Sasa shida ni the semen sasa ndio haiwezi patikana.
Si ndio hiyo sasa?
But kuna abrasions, kuna hiyo kukatwa katwa na the muscles zishakuwa loose, so kitu imekuwa ikifanyika.
Eh,
Hiyo ni daktari anakuambia huyu amepitia, but haezi kuambia ni nani ama
Ndio hiyo, that's the statement. Unajua it has happened, nyinyi wote mnajua it has happened. You point it's this guy who has done that, but there's no evidence when going to court.
The thing is kabla ifikie hiyo point mpaka hizo muscles ziharibike, shida ilikuwa wapi? Unapata wazazi wengi hawezi ongea na watoto. Mtoto anakuja anamwambia mam, mam, anasema wacha ni hiyo venye mtoto ana approach mzazi inakuwa iko messed up.
Kwanza wa Afrika.
Hakuna nini, wazazi na watoto waongei vizuri.
Mostly Africans unapata mzazi anaambia mtoto aache kudanganya. Iwe ukweli iwe uongo, na usinidanganye, hiyo ni uongo. Wacha kusema hivyo, watu wasikusikie. Yaani anamnyamazisha.
Na mtoto amezoea kuongea na ako more open kwa mamake kuliko babake.
But it
Yeah.
Sasa unapata kama hiyo bond
depends.
But it depends, eh.
imekatika from the mother, ha?
Speaking from the boys' view, not the
Hiyo ni boy child.
Ah, bado ako wadogo, hajajua
girls' view. Yes. But
Ni Oedipus.
hata hajaanza kudifferentiate hiyo genders.
Ah, inaitwa Oedipus. Inakuanga stage. Ladies wanakuwa more.
ati bado ni watoto. Ai, watoto hata ndio wasi. Siulize mababa hapa. Ama siulize uko na watoto.
But unaona I feel, unaona hizi nini?
Mtoi dem anafuata baba ama mama sana.
Baba.
Bas.
The thing is, unaona kama hii venye unasema sexuality, mostly ni kwa Kenyan men. Hata si Kenyan men wote, mwenye a guy doesn't want to be touched by the other guy, anataka dapping, anataka kusalimiana hivi, hugging, no. Lakini ukienda to the Asian countries where there are more gays and everything, they are intertwining their hands like this, wakitembea men to men,
Kuinuliana kichwa. Oh.
Kuma anatoa hiyo sauti.
men to men. Au wanafanya hivyo.
Ah, lakini unacheki
Ni mnashikana mikono.
Asians but hayuko masculine kama unaweza niambia.
But still they are open.
Hapana, lakini hawa sasa ni wenye wanaendaga hizi, sijui mnaenda kufanyia nini, sijui mnapaka vitu nyeupe kwa
Hata wewe
Facial.
uso.
unafaa ufanye na your
Hata nyinyi mnafaa
Si mimi niko sawa
girlfriend.
kufanyiwa.
hivi,
Hapana.
Hauko sawa.
mimi niko sawa bwana.
Ai, hauko sawa.
In nature's gift.
Hakuna nature. So you see such things,
Apelekwe manicure, pedicure.
hiyo unafanyiwa ndio girlfriend allowance venye tulisema tu.
Hapo sasa ndio inaingilia.
Na sasa kwa mwanaume sasa tutakuwa tunapelekana na wewe salon.
Anakufanyanga kwa nyumba yako.
Siwezi kupeleka salon naenda.
Wewe ukienda kufanyia facial, hata mimi nifanyie facial.
Hey. Though, okay. Ah, si salon naenda, tafuta ingine bana. Ai. Kwenye naenda, ngoja.
Sasa wanaume ndo mnataka.
Kwenye naenda kupiga udaku kukuhusu ndio unataka kukuja kuketi. Si watakujudge.
Kwa hivyo mnapiganga udaku,
Hiyo ndio hivyo iko.
Aki bedhe ina salon, ukikaa salon unaweza okota stori za watu mpaka uko. Ni kama wasee wa boda.
wanakuanga na story.
Hiyo nayo ulijulia wapi?
Kwa sababu atakuambia nani amekuwa kwa klabu na nani.
Whatever exactly. Unataka kujua bibi ya nani anaenda na nani, bwana nani anaenda na nani, huyu dem ako na nani na nani na nani. Tafuta msee wa boda. Bas. Msee wa boda anakwambia, ah, huyu achana yeye. Kumbe siku hizi nini maboy child wako na moshene kuliko madem. Umeiketi area maboy wako?
Ai. Hata kwako ando anakupea story. Ile pillow talk siku hizi ni gossip.
Eish!
Yeah, si vitu serious.
Kwanza pillow talk. Ai.
Si wanasema dem akikupenda ya ukweli atakuwa anakupea umbea.
Lakini sasa shida unapata, okay, mko na udaku kuhusu dem fulani, let's say beshte, okay, ni beshte yangu, na kuletea udaku yake. A few months later, nyinyi ndio mna push like. Alafu sasa nyinyi ndio mnaongea kunihusu. Like, what the fuck?
Should have boundaries.
Si tunataka kuchambua kwanza.
Should have boundaries.
Tuone
My friends are not your friends.
kama jeshi imekubali Fatouh ama tutafute mwingine.
Ah, anasema mna interchange.
Wakikataa.
Ni dem na beshte yake. This one is your girlfriend. Then unaacha huyu, unaenda kwa huyo mwingine.
Mwenye mlikuwa mnasengenya kwa pillow talk.
Then unaanza kusengenya huyu sasa.
Ah, sasa hii kusengenya inageuka sasa si yeye ni
Aliniambia hivi last time.
Na nilikuwa hebu imagine. Ah, si ati aliniambia hivi, hebu imagine alisema hivi na hivi na hivi kukuhusu. Siku hizi nyinyi mpaka mnapeana high five. Men.
Men used to go, sisi to war.
Hey, we miss those times.
Men used to go hunting. Siku hizi wanatoa mpaka wanapewa nini?
Speaking of men. Ai.
But why do men find comedy wakivaa manguo za madem, manini?
Mimi hata okay, by the way, mbona kuna hiyo feeling ya kutaka kuwa lady ama ni nini?
Na si tukivaa amuoni kama ni comedy tukivaa zenu.
When we act like you people, it's more of you can't be a man. Unaambiwa you can't be a man.
Utanyesha tu bado.
At the end of the month utanyesha.
Lakini mkivaa madresses, juu mumeweka tu boobs, makeup, kanywele.
Makeup. Hai.
Hiyo vitu si ni yenye mmeletewa na wazungu.
Kwanza haga. Kwanza kuna huyu mmoja amebeba mpaka uko amevaa uniform ya high school, nilikuwa my friend amebeba
Na anatoa kukuliko.
na anatoa kuniliko zina.
Jamaa wa Nigeria alitwaka mpaka akapewa certificate.
Aya, thank you. Kuna huyo jamaa wa Nigeria alitoa ni Guinness Book of Records amepata
Guinness World Record nafikiri.
Mi hivyo tu nilikuwa nangoja hata utwerk 3 hours.
Alifanya 7 hours. Ama alifanya how many hours? 3 hours.
ni 3 hours. Imagine ta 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 ta.
Matako haina friction. Huyo lazima unyoe kwanza bwana.
Okay, issue hata ikuwa hii matako, issue inakuwa hata sijui.
Si mimi sijai twerk, so tuambie, mimi sijui ehe.
Ako na haga. Mi sikuona kaa ako nayo, lakini inasemekana ati mwenye hana ndio huwa ana twerk kuliko mwenye ako nayo.
Sijui. Sasa sisi wanaume wanatuuliza tukaa kona haga.
Uko na aga.
Tunaweza juaje tuangaliaje
Si utwerk.
Nyinyi sasa, unaona sasa nyinyi wenye hamna, nyinyi ndio mnaweza peleka vizuri.
hata kwenda huko bwana.
Ati Keri unasema nikwambie.
Nani mchokozi?
Ah, I live for violence.
Sasa we tutwerk sasa. Si mnasemaga what men can do can do better.
Women can do better, eh?
Yeah.
Sasa mume interchange.
Sasa we twerk.
Mnasema what a woman can do, a man can do better.
A man can do. Yes.
Kwani mnabadilisha hadi methali ya watu wahenga? Mnakosoa wahenga na wako kwa ground.
Naona Kinuthia akiwa amevaa dira. Walai, mpaka uko we.
Ni msichana hata kukuliko.
Bana. Hata akiongea mikono.
Lakini sasa venye nakwambia hii ni inategemea na kwanza, hata inategemea na venye umereiziwa. Ukiangalia mwanaume ako na hiyo tabia, huwa unauliza tu baba yake ni nani.
Ah.
Tuanze kuchunguza baba yake.
Aya, kaa kuwa na baba.
Sasa unaona
That is the beginning of the problem.
sasa hapo ndo shida inatokea.
Watoto wa single mother.
Aya.
Mnatujudge.
Sasa niko na swali.
Ah, si hivyo but nini most wako hivyo.
As long as mtoi alireziwa na nini na a single parent, huyo mtoi ako na shida.
Hapana, unajua mtoto akiraiziwa lazima kuwa na father figure around. Si lazima akuwe baba mtoto, but just a father figure around.
Uncles, nini.
Uncle nini nini.
Without that, for the boy child.
Ai, itakuwa ngumu. Na by the way, ikifika age kama 12, huyo mtoto na umemraise peke yako, mtoto anabadilika, hata huwezi mcontrol.
Aya, what of for the girl child without a father figure?
Si pia yako messed up. Na hiyo utajua kwa marriage yake, utapata hii marriage hata iko nini, kwa sababu huyu mtu hajui kupenda opposite sex, hajui ni kitu something new, ni kitu inamkujia mpya.
Hajui kuwa humble.
Ni retaliation, but it
Ah,
Who are you?
depends na the mother most of the time.
Sikia, sikia, sikia. Wewe ni nani ukuje uniambie saa 3 ya usiku nikuchemshie chakula?
Na hatuko tunachemsha sisi.
Uende jikoni.
Na hajaiona mamake akifanya hivyo.
Si ndio?
na hajaiona.
So basically ni venye wanafunzwa na mama yao, hata tusiseme ni wakati hayuko.
But you can't blame the mother juu mama si alistick na huyu mtoto.
Una stick, but what do you tell the kid every time?
Ah, ni ile.
Mara ya kwanza, do you tell the kid kuhusu the father, labda alikufa, labda amenifanyia? You know, it depends how you are telling the kid also. Kuna wakati wengine wazungu most of the time they don't talk to their kids wakiwa wadogo. Wanakuambia tu baba alikufa ama kitu kama hiyo. Then when you grow older, then sasa ndo wanakuambia. But in Kenya, Kenya unaambiwa huyo babako ni mpumbavu, ndo analewa huko, sijui amefanya nini, vitu kama hizo.
Wakenya tunakuwa na hiyo chills. Hata mostly hata iko ati the mother unapata a setting, the setup, hata the grandparents, the kwanza aunts and uncles. Hao ndio wanakuambia ukweli vile iko bila chills. Anyway, ya Kenya.
So you see, like an issue like that, we had a kid. Tukiwa wadogo, this mother alikuwa anapigwa na baba every time. Anapigwa, anapigwa kila wakati, kila jioni. And the guy married a second wife. The same place. Unaona? Then the guy went to Dubai. So instead of the guy sending the mother pesa ya school fees, ati ndio asort watoto, anakuja ananunua masimu, anapea watoto masimu, then he sends directly to the kids.
Oh God, sasa oh shit.
Umeshika? So now one time the kid amefukuzwa, baba amemtumia 15,000.
Why?
Akili ya form 1 unajua imemwambia aje? This is a lot of money. Akaenda akakomboa nyumba Nakuru. Literally nyumba like isi ati kwa hoteli ama nini. Alichukua nyumba, akanunua mattress, akanunua gas, like venye nyumba inafaa ikue. So unaona hata 3 days haikuisha. 15,000 is small money. Ikaisha. So unaona hakuenda shule. Hadi now it's 1.5 year mtoto hajarudi shule. Because si pesa ilisha, akarudi nyumbani.
Na alirudi nyumbani.
But sasa unaona mama hakujua, alikuja kujua after mtoto amerudi ndo alijua hii story.
Oh God. After imeisha.
So now the mother can't discipline the boy because ako 17 years, almost turning 18.
Ni boy child.
Haezi mdiscipline. So and lazima a request help from outside. Hakuna any male figure yenye iko karibu inaweza msaidia with this kid. So unaona mtoto atafika 18 na atakataa shule sasa officially. Hivyo ndio iko sasa.
So hiyo ndio inakuwa shida ya single mother. Kuna age fulani mtoto anafika, hauwezi mwambia kitu.
Anataka kukupiga
Mtoto amekuwa mrefu kukuliko, ako na
Lakini huwezi niambia huu ni mtoto nimelea ati juu ni boy child atafika age
ndio utashtuka.
nampatia gloves. Tunatoa viti na sufuria nje. Siwe ni mtu mzima.
Sasa ni wewe saizi. Ni wewe saizi.
Tunavaa. Tuwekeleane. Aki mimi napenda vita.
It is easier said by
Hey.
Hiyo siku ndio unashangaa.
No, I love violence by the way.
Hiyo siku unashangaa, una feel like huyu mtoto atafeel ati kwa sababu ni mama yangu, mi naogopa laana, sitapigana. There is others watapigana na wewe.
Kuna wenye huwa hawafiki, kuna wenye huwa hawafiki hiyo point.
Like anasahau hiyo laana yote. Anakuja kukutandika.
Unaweza unaweka, okay, I wouldn't do that.
Sasa ndo maana wanahitaji watoto wanahitaji father figure around. Si lazima akuwe biological guy.
But sasa unapata kaa huyo baba ndiye anafanya hii maneno yote, mbona alinunulia mtoto simu?
Sasa juu ameshafanya, what can we do afterwards? Unajua it's about remedies.
Na shida na si pengine huyo bibi yake, though simtetei, pengine bibi yake alikuwa anatumia pesa vibaya.
Lakini unaweza pata
Hapana, bibi ako sawa, hata anang'ang'ana. But because tuliachana, you don't feel like there's need,
No, the money.
Oh.
ni ile madharau, you don't need ati to talk to the mother.
The money is petty.
You want the kids but you don't want the mother.
The man is petty.
Oh, so watu ni watu already wako divorced.
Wameachana for now.
Oh.
Si mngoje, the man is petty. Mbona ako na umama?
Si ni ukweli.
Hey, ha.
By the way, mbona gavana wa Nairobi ako na usenge hivyo? Anasemaje eti paka zina kwanza watajuaje tuko na paka?
Mbona
Wako na pakometer ya kupima uko na paka.
one thing Kenya sika ati kwa wazungu kwenye unapeleka paka kwa vet inafidiwa kwa system.
Ndio ikuwe registered.
Huku hakuna, mimi sijaipeleka paka yangu kwa vet.
Aya. Hivi vitu si nini, kuna livestock bill ama mnaita
Hata kuna vet.
Kuna livestock bill ile niliwaambianga ya Bill
aje? Italetwa mtaanza kuona
Sasa nilipie paka.
Gates. Eh?
Hata mbuzi.
Ngoja, mbuzi sawa, mbuzi naweza lipia.
Hata mbuzi, hata punda,
Ng'ombe nitalipia.
Hata umbwa.
Kitu ya kwanza ni kwa nini hata tukua hiyo conversation?
Hata umbwa.
Ngoja, mbona nilipie punda?
Kwanza umbwa, unalipia umbwa aje?
hata mbwa yenu
Na
Bosco,
kienyeji hiyo.
zimezaa watoto 10.
ile yenye hata si hivyo.
Unalipia wote 10.
Huyu mwenye anakuja wiki anakula anaenda simuoni. No.
Atulipia watoto wake.
Sasa sikia, hiyo livestock bill inadai ati kaa uko na ng'ombe nini nini, you need to register them ndo uwe na license feeding program feed.
Kai, mia.
Yani unawalisha kitu fulani. Huwezi panda dhara alafu uamue ukate dhara uende wapatie.
Hiyo ni tricky nayo.
Lazima ununue chakula fulani na wakuwe vaccinated na gava imetoa hiyo do.
Lakini sasa ngoja.
Hata hiyo mix ingredients lazima wajue ni gani
Ehe.
Inatoa pesa.
unatumia.
Ya kuvaccinate, gava inatoa pesa ya kuvaccinate.
Gava inatoa pesa ya kuvaccinate.
Last time si wanafanya vaccination still on ground na wewe ndio unalipia. They only bring the daktari, the vet only.
Kuwa serious. Wewe ulipie.
Wewe unalipia.
Damn.
Sahii wametoa pesa ya kufanya hiyo kazi. Sijui ni milioni 70 ama sijui ngapi.
Hapo watu watakulia.
Sasa hiyo hata si issue.
Na hiyo bill ndo mbaya sasa.
Ilikuwa program ya Bill Gates.
Ni Bill Gates analeta hiyo program.
Ah, unacheki ah? Mi kitambo knowledge yenye nilikuwa nayo hiyo bill, yes ni mzuri ukiona hivyo, si government inakuprovidea, but kuna sasa catch kwa hiyo nini, kwa hiyo stuff unapata ng'ombe imeanza kulishwa vitu tofauti, unapata ni kama imekuwa GMO, yaani ng'ombe si ile,
Ehe.
GMO.
Maziwa hata
alafu inakufa haraka.
lifespan inapungua.
Iko na lifespan inapungua. Sasa imagine hapa Samburu, mtu wa guka yake yeye amezaliwa akiwa na ng'ombe.
Inapungua.
Ng'ombe haijaifanyiwa hivyo. Ng'ombe inaoshangwa tu juu ya kupe na nini, dawa hapa kidogo. Wewe unaanza kumwambia usiende kulisha ng'ombe, lazima ng'ombe idungwe sijui nini.
Sijui tutailetea chakula.
Why are we fixing things we na hakuna shida, lakini una try kufix nini?
Sasa
So you are creating a problem. You
yeah.
Yeah, ni
have an hidden agenda.
Lakini ngoja kwanza, hata tuachane na za ng'ombe na mbuzi na punda. Mbona nilipie paka kanyau?
Ni juu gavana anachukia nyau. Atumii nyau yeye. Yeye anatumia vitu zingine.
Sasa ndio ana tax.
Kitu yote inaitwa nyau ana tax.
Juu sasa mi issue yangu ni hii. Ninachukua ati paka dume na ilea ndio isikuja kunizalia. Huyu juu anakula nyama kila siku, anakunywa maziwa kila siku, ananiletea warembo kwa neighborhood. Imagine I have four cats.
Na si yako hizo zingine.
Si zangu na ni kike.
Na hiyo ni ya ndume.
Yangu ndio dume.
Hebu nipe hiyo moja kwanza.
Ananiletea kike, ananiletea leo huyu ndiye mrembo wa leo, sawa?
Ai, si ndio.
Kesho mwingine mpaka I'm like,
But hizi paka zako haziharibu mabati?
No.
Zetu we.
Hiyo uko na jangili we hauna paka.
Huko juu inashindanga zimebomoa mabati zikikuja kutoka nje nje hivi zimejaa hapo.
Paka yangu ikipanda mabati itabidi uende uitoe. Haikuli panya.
Inaangalia tu ikipita, mata ipatikani.
Kuangalia ama anapotea yeye mwenyewe. Wewe ndio deal na hii panya. Usikii paka anakula nyama kila siku.
Hapo, oh, sasa hii ndo sababu hufai kuipea nyama.
Kwani unapea nini paka?
Omena.
Hapana, unaona paka ndo ikule nyama, kuna stuff fulani huwa inatoa kwa nini hizi, ndo maana huwa ina hunt hizo rats. Lakini sasa kitu yenye nataka kwa rat naipata kwa nyama, so haizi hunt.
Oh. Lakini sasa huyu wangu ananiletea warembo, anaenda anawaambia kwetu kuna nyama, kuna maziwa, kujeni.
Kujeni.
Lakini sasa naona kuna kamain kana relax huko. Kakichwa ngumu, kajangili.
Ashapata main chick.
Kamain chick na ni kadogo, ni teenager ako, aki, ni katoto.
Gai. Hiyo peleka hiyo paka kotini bwana.
Yeah.
Sasa stress yangu ni hii, nitalipia paka wangapi? Utu tukike wote.
Unafaa ulipie lipia yako peke yako.
Ngoja.
Hii ingine wachana nayo.
Hawa kike kwani wakipata watoi?
Si mwenyewe atalipia mwenye hiyo paka.
Hawarudi kwao.
Na mzee ndo imeleta.
Hawarudi kwao.
Hata kama warudi wewe utasema tu si wako. Hii ni ile tutakuwa tuna argue kwa koti.
Huyu mwenye ananiletea mabibi hata niletea watoto wote.
Wewe jitayarishe tu ita na paka huwa itoke.
So unataka kusema hizi paka ni kama wanaume huku. Ni kama wanaume huku nje.
Wanyama. Tunaangaliana na Popi, Popi ni hiyo mbwa yangu.
Ken tunatakiwa hapo ukiwa tu.
Sikia, tunaangaliana na Popi namuuliza, boss, leo utafuti warembo ama ni nini?
Si ndio naona leo.
Mnaenda, wewe unaenda shughuli zako, yeye anapiga kona. Jioni unaenda kumfungulia gate, unaona we akona kamrembo, lakini kamrembo nakaambia uingii huko, hebu rudi kwenu. Kesho mwingine
Pets. So Devi, uko na pet?
I'll have to get a female cat pet.
Ah, sahi hapana. Lakini natafuta dogi.
Eh, mi niko nayo, niko na minyoo.
Tipo.
Ni pet ama ni pest hizo? There's a thin line.
Hiyo ni pest.
Yeah, hapa ni pest. Yeah, hapa si pet.
But honestly, mbona ulipie paka?
Si nimewambia.
Oh, alafu by the way unacheki paka is the only domesticated animal yenye ilijileta kwa
Mm.
Eh.
nyumba.
Hao ndio huwa wanajileta.
Si binadamu akulea kwenda kwa wild nini msituni akaleta paka.
Akanini eh.
Mm.
Hiyo peke yake ilijileta.
Paka iliketi ikaona, ah, lakini sisi tulidomesticate.
Na dogi.
Paka iliketi ikaona hawa wanaweza nilisha
Kwanza paka inakuwaga rude sana.
Mbona anakula soft?
sana.
Mm.
See, because they know they are the kings and queens vichwa.
Na inapenda kulala sana.
Hey, sana.
Mm.
Sana.
Wanakuanga bossy sana na attitude.
And then si kama mbwa ukiendea tu anytime unataka atakuja tu chini yako umshike. Paka as long as hataki kushikwa, my friend.
Itoe sauti yake, naogopa.
Mi sipendi paka.
Pana.
Haupendi paka?
Paka ikitoa hiyo.
Ai.
Mimi wanaiambia as long as ni mimi nakulisha,
Kwani umekuwa Sakaja?
Ah, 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 ah.
namshika miguu zote mbili ninamwekelea hapa by force, my friend. Takumunju mpaka ukasirike anyway.
Acha ikukwaruze, mi sitaki.
Mimi nimekwaruzwa uso half.
Si tunajua hizo vitu ni za shetani kwa Mombasa huko, so mi sitaki.
Eh.
Mi nikiona tu paka hivi naona tu inaweza change usiku.
Nyinyi basi ndio. Ah.
Eh, wacha eh.
Kuku anataka mwenye anakula kifaranga.
Okay, hizo cases by the way ziko. Unasikia son in law na mother in law.
Kuna watu wasikiangi vibaya, wanaguza familia tu kuingiaingia.
Kuna venye.
Because you see, there's a case the man was eating the child and the mother.
Kwanza
And her hii story haikujulikana mpaka wakati the child got pregnant. So I'm like, why kila siku mnajuanga juu when you're doing something someone, si ni kama how utakosaje kujua hii story?
mama alikuwa anajua.
Yes, anajua.
Both of them naona kama walikuwa wanajua, but they chose to ignore. It's not even their father or sijui boyfriend or si boyfriend. This is ile mtu anakulanga tu, si unajua wale watu wanakula. This one is married, the mother is married, the child is young, the child is underage,
Oh.
Oh God.
but anakula mama na mtoto. So I'm wondering, in this scenario, mama hakuwaiona ama juu alijua wanakula the same thing na hataki kusema kwa mzee, akaamua nyamazie.
Ama mtoto alitumia kaa leverage. Anaambia mama.
Underage, this is an underage.
You're supposed to know better as a grown up.
Eh, huyu ni mtoto ako primary.
Ah, ti primary, hata I thought ni primary ni extreme.
Yes, ni underage. I'm talking about literally underage.
Primary ni extreme. Kama kitu 15, 16, 16 years hapo huyo msichana anakuambia hata mimi niko na
Mm-mm.
Kuna cases kaa
Ni
nyoko nayo.
hiyo mingi sana ya nini, older women quit on young guys.
Yeah. On a younger man, Ben 10s. So tupe story yako
Take
Si pengine
moja.
one, take one for the family.
no.
Tupe moja, tupe story moja. Okay, niwezi kosa.
Wacha niibane sahi. Ikizima pale nitawaelezea.
We.
Hii ni vitu ina happen, hakuna haja utufiche.
But
But ina happen by the ina happen.
the same way older men
Na in fact funny thing ni mwanamke, the older mother, our mother ndo ana initiate kwa boy.
most of the time
Na sasa mwanaume ukipewa utakataaje?
Ndio maana nasema nyinyi hata na chumvi mtaenda tu.
Oh, kuna kesi ingine msee, oh, si ameolewa young couple. Bibi akazaa mtoto, masa akakuja kutake care.
Ya mtoto na bwana.
Yeah.
Oh, ah.
Guess who got pregnant?
The mother.
Yep.
Na akapata huyo mtoto. Na wakalea.
Yes, ndio. Sasa sijui kutoka hapo but ili happen.
But you know me, I thank God in our culture sisi, the mother ama the family ya mama haikangi the same room na the in-law. So if the in-law comes, they get out. They either sleep in a different room or hata even sitting, unless ni zile open place.
Na mbona hata in-law alale huko?
Eh?
Mbona hata in-law alale huko? Akuja asubuhi, jioni arudi kwake.
Ah, ah. Na kama they are coming for a function.
Oh.
Like literally no way kunafaa kuwe na in-law in the same place kwetu.
Sema hivyo.
Kila mtu akae Kivyake.
Wow.
Kuna vitu unafaa kujua kupika, lakini kuna vitu hufai kujua.
Kama
Mwanaume unajua kupika chapo na wewe si chef. Kama ni chef, kama ni profession yako ni sawa. Lakini unajua eti nijikute una Friday nimetoka job na najipikia chapo mimi.
Ehe. Bedete hiyo nitashuku.
From nini sijui flour ati sijui weke sijui maji. Mnaweka maji ama nini? Ukande kande hivi siku
Maziwa tamu.
Hata uenda Google. Enda Google.
zote ufanye hivyo hiyo effort yote.
Hiyo ni too much.
Sasa na hiyo ni basic na hujafika ile wanaweka makarot, mapumpkin.
Uje.
Hujafikia tena hiyo.
Na ni mwanaume.
Kwanza kuna wakati tumewahi keti chini, unaona vile mko group discussion and then hivyo tu story inabadilika inakuwa ya food, and then sasa mtu anawapatia recipe kwanza ya keki ni mwanaume mpaka mko.
Huyo ni shoga huyo.
Hiyo ni shoga.
Sasa madem mmenyamaza mnasikiza ati sijui kuna sijui ya nini iko na kuweka ndizi ndio hiyo itaste hivyo, sijui flavor vanilla, sijui sisi ndio tuko
Mnafaa kumchunguza sasa.
Who is this?
Who is this guy?
huu ndiye yako, wacheni tu.
Sisi mwanaume unafaa ujue kuchemsha maji, kupika mayai
Na mayai.
Na mayai kuchemsha
na
Hiyo ndo anapikaga
mayai.
ugali na
kila
Mayai na ugali
rice.
mayai peke yake ama nakula na mkate.
Na strong tea.
Mkate ana
na strong tea ndio sasa.
Mwanaume unajua kupika, eti unaweza pika pilau aje? Ai.
na venye we had a guy alikuwa anatupikia pilau tukiwa campus. He was the best.
Anawaita anawapikia pilau.
Tuko tunapikiwa, tunakaa hivi kwa room, anapika pilau ya watu 15. Then we eat.
Nasikia ameitisha spices unashinda.
Hizo vitu yote iko kwa nyumba yetu, si kwake, anapika kwetu.
Alikuwa na dem.
Yaani mnaita jamaa na kuja kuwapikia.
Alikuwa na dem.
Badala ya kuja kukulana, yeye huo ni
Yeye anakuja yeye
Hapana.
msenge huyo.
kwanza na alikuwa anafunga leso.
We were friends. No, we were friends.
Ya, ona bana.
We were friends.
Hey!
Sasa mademu wanataka wanaume kaa wasitudanganye.
Wale masimpo wa kutumia hivyo hiyo design. Mimi ukiniita kwako nakwambia kunywa maji ya tap na unyoroshe hapo hivi.
Hapana.
I'd rather send for something ya kukula ikuje.
Sasa unajua that is better. Si unasikia venye unasema unaweza piga order, tuitishe pizza, chicken.
Chicken.
Huyu anasema ati hiyo ni kazi yako, pika. What is this? Who are this?
Kenda tafuta tu kienyeji juu. Hey.
Ufaji wangu hizo vitu huko.
Hey. Kama unatafuta upande yetu hizo qualities, mi mwenyewe kufua
Nyi mademu wa town mmetukazia live.
Nyinyi mmedanganywa na vitu yenye mnawatch kwa telenovelas.
Hapana, hapana.
Hatujadanganywa. Mi mwenyewe siwezi kaa tu hivi chini niseme si leo nifue sijui hizi jeans.
Fatu sijakwambia hata niko na shamba na inahitaji ilimwe.
Ui, mi kwanza yangu siupendangi kufua.
Hey, mi sikujui. Mi sikujui.
Na
Shamba.
Na ng'ombe iko karibu kuzaa, unafaa kujua kumilk.
ya najua wafaa kujua kukamua.
Mi si
I'm trying to remember kenye nilifunzwa agriculture, sijui uko
Au utadunga matiti na hiyo nini.
Na hizo kucha.
hata si hivyo. Ng'ombe sawa. Kumilk naweza ng'ang'ana. Kulima si hivyo.
Itakuonga teke hiyo ng'ombe.
Kwani ninaketi hapo na stool?
Kwani unakamua aje?
Mguu moja nje.
Hiyo ni joke.
Anyway, but kulima guy.
Unafaa ujue kulima.
Hata mahali unapanda vitunguu Fatu surely.
Hey.
Hata flower bed.
Flower bed.
Flower bed sawa. Kwani
Sasa
Unafaa kujua.
flower bed ni kubwa?
una large scale sasa. Unaona flower bed venye iko kidogo hivi.
On a large scale, as the provider, you'll provide the money, si ndio? Sasa nitatafuta watu wa kulima.
Alafu ulipe mtu. Shamba boy. Then shamba boy atani.
Thank you, shamba boy, shikilia. Shamba boy.
Mimi sitaki story na shamba boy.
Au ukitoka yako hapo hivyo.
Unajua nikikaa kwa ofisi kiuno ina nini? Shamba boy naye amezoea kulima. So kiuno yake bado iko sawa.
Lakini unajua wanasemanga kwani unataka Fatu alime?
Mi sijafunzwa mi sijui kulima.
Kulima ni kazi ya nani?
You know,
Unataka kulimwa wewe? Utaki, acheni hii kulima ikue tu.
ngoja, mi niko na swali. Kwenye nimetoka sijalelewa kulima.
Hata hujawahi.
Sijawahi. Sasa mbona wewe unataka kunioa, sasa unataka nilime?
Why? Because of why?
Si kwa sababu uko nyumbani unafanya kazi gani sasa?
Mi hata unioi. Ai.
Mna break up saizi.
Ai. Sasa nimepata hiyo story.
Nyie hamtaki ndoa.
Ni kama hawa hawataki.
Nikawa nyie hamtaki.
Contract.
Nyinyi hamtaki ndoa.
Sasa ndoa hii ni stress. Huyu mwanaume amekuweka, alafu sasa yeye ndio sasa aende.
Si ndo anaenda kutafuta chenye ana provide.
Ew.
Hii yenye wewe unaweka, hii si ndoa. Hii yenye unaweka hata mimi sitaki.
Hii, we, huyu hafai kuwa kwa hii.
Hii ni kama unanitafuta maid nikuje nikufanyie kazi huko na nichoke.
Apike, afue, alime.
Wacha nikae kwangu. Nitakuwa naita mtu tu kuja fanya kazi unafanya.
Hata ukiishi peke yako hata huna hiyo stress yote.
Like ninasema kama I need service. If it's a must.
Massage. Naita massage by Steve.
You call someone.
Wakaniaru. Anyway, ndio hiyo story.
Nataka tu strokes tu, hamtaki vitu zingine.
Vitu zingine gani?
Aya, hataki stress.
Nyie mbona mnataka soft life?
Kwa nini? Kwani tulisoma kwa nini?
Mademu wanapenda soft life.
Thank you.
Nyie mnapenda na si makosa
Mademu wote
Ngoja,
yenu, ni vitu
wanapenda soft life.
ngoja.
yenye.
Sasa mi niko na swali. Mzazi wangu, mama yangu alinipeleka shule ndio nisipitie maisha yeye alipitia kwa ndoa.
Hapana.
Nijitafutie ndio nisiteswe vile most of them wanakuwa hivyo, si kila mtu by the way. Kuna wazazi pia huwa wanaambia watoto wao hivyo.
Sawa.
Uliona vile nilipitia kwa ndoa. Nimekupeleka shule, nimekusomesha, tafuta kazi yako, jisimamie. Huyu mwanaume, sitaki kuongea vibaya, napenda violence lakini
Niruhusu kwa sahi.
okay. Hey, sawa. We. As in, usikaliwe vile mi nilikaliwa. Juu sikuwa I had no way out. Ningetoka hapa na nyinyi tungeenda tuteseke zaidi. Lakini wewe nimekupeleka shule, umesoma. Jisimamie, jitegemee, ndio huyu asikukalie. Alafu unakuja hapo kuniambia ati unataka nilime with this name.
So basically turn off yako kwa relationship ni gani?
By the turn off yangu ni gani?
Na list mingi si moja.
Mimi.
Si ni yenye tu ana feel turn off.
Sasa usikie, mimi kila kitu inakuwa tano. Leo, kesho niko sawa.
Kesho mnavumilia.
Sikuvumilia as a lady.
You feel it's okay.
Leo hata naweza kuangalia nikwambie vile unakunywa maji hainifurahishi. Na kesho sina shida. So mimi sina ati specific ati nikiona exactly hii.
We yako ni gani?
Kwa hiyo ndio shida ya mademu.
Yangu turn off. Vibe yenye tunaongea. Vibe kwanza.
Vibe iko aje?
Mkielewana, yani kuna ile chemistry ukiwa na mtu, chemistry iko lively. Si ile toxic unapata unakuja hivi unapata mtu amekasirika ovyo ovyo,
So hutaki
Amekukasirikia by the way.
anakuongelesha sijui aje. Ya pili ni usafi. Yeye na usafi wanafaa waambatane.
By the way.
Aha, hiyo ni meja kwanza. Yep, hii iko sawa.
Kwanza kwa usafi.
Yako ni gani?
Ngoja, ngoja, kwa usafi. Unapata mwanaume socks unaweka kwa maji imesimama.
Hiyo kwa nini isimame?
Socks imekauka.
Mbona umeongelea socks hivyo sana?
Mbona ikauke?
Kwani hampendi socks?
Si ati hatupendi socks. Fua socks.
Ajifulie socks yake.
Ama usikie msee, okay. Usikie mwanaume amesema, okay, hata si mwanaume, both ladies hata gents. Usikie msee anakuja kwako lakini hataki kutoa viatu. Ay, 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 asitoe. Aki, asitoe.
Azitoe tu, akanyange hiyo carpet ya white na hiyo viatu.
Asitoe. Asitoe. Hivyo tu vile tumekuja, aki tafadhali. Juu.
Hata yeye mwenyewe anaogopa kutoa.
Sasa kama yeye mwenyewe anaogopa kutoa, atuta aki, usijali to. Tembeza.
Mimi napenda violence.
Lucy, yako. Okay, mimi napenda violence. Lucy.
Mimi nakwanga ni small small things. Mimi sitaki kupiga pasi nguo. Hiyo ni moja. Hata hii kusugua sugua jeans sioni kama nawezana. Hiyo ni ingine. Kupika chai ya jioni.
Kwani hujakaa na wazazi?
Chai ya jioni.
Kwani hujakaa na wazazi?
Na ndio maana sitaki. Hiyo it's the worst thing I don't like my father akisema ati ipikwe chai ya jioni.
Kwa nini?
Wacha kuwe na hiyo coffee machine pale ama mtu aende ajitengenezee pale.
Mbona?
Because mimi
Umeona standards?
Mimi siwezani, niendelee kunyonga.
asubuhi mimi nitakupikia chai.
Hadi mimi sasa nipikiangi hizo vitu.
Mi chai nitakupikia. Ai.
Mimi asubuhi nitapika.
Ehe.
Lakini ya jioni ati kuna ile I want to do it, I'll do it. But kuna wale like lazima unipe ati unakuja unaketi ati iko wapi chai?
Mbona hujapika chai? Mbona hujapika chai? Wapi chai?
Literally jioni unataka I'm trying to cook dinner na wewe unang'ang'ana hapa hivi iko wapi chai?
Wewe ni mtu wa chai?
Hujafika rift.
Kuna chai ya asubuhi, kuna ya saa 7, saa 10
Ya saa 7.
Wanaekanga kwa hao
na ya usiku.
Thank you.
wapikangi inakuanga imepikwa asubuhi, inawekwa kwa birika, ni kuheat peke yake.
Lakini kuna ya saa 10 inapikwa hiyo.
Ah, me I'm not cooking.
Na
Those
Na jioni.
jioni.
are, ni juu huyo mama tena anakunywa chai.
Okay, pia ladies pia wamama wanakunywa.
Sasa hii ni mtu mmoja peke yake anakunywa chai, huyo mzee ati wewe umpikie chai.
Kuna nini? Hiyo si OCD, ni OCD. Let's say umeenda umetoa kitu pahali, nimepanga nyumba, nimepanga vitu, tunapenda vitu zikiwa neat.
Ah, hiyo ni OCD.
And then uniambia ati ukuje utoe hii kitu hapo umalizie uiache kwingine.
Ah, hiyo nayo nakuua mimi personally.
Hata mimi sipendi hiyo.
Unaona hiyo? Ah, so unaona violence kwa hiyo nyumba, drama hampendi. Unaona taka ni socks, ati umetolea tu hapo mlango, umetupa socks hapo chini, umetoa viatu umetupa socks hapo.
Mimi nikuje niokote.
Hiyo ni violence wiki mzima. Hey, drama.
Unataka niweke wapi?
Kuna mahali kutakuwa na mali ya nguo
Kwenye inafaa kwa nguo chafu.
Na kama mahali ya nguo chafu iko mbali.
chafu.
Si unatembea mpaka hapo.
Unataka nani uniite kuja chukua hii?
Aya, ati ukuje umeingia jikoni umepata vyombo ni safi, umekunywa maji, umeiacha hapo kwa sink. Baadaye sijui umekuja, sijui chumvi ulitoa huko ukae.
Mbona kwa hii ndoa sioni heshima itaendelea?
Ah, hii ni vitu unafaa ukuwa unajua.
Hapana, you are an adult bana.
What people
Unaona ile point unasikia kushikia mtu mashati ya aki mi. Ama mi nikifua socks kwanza unakaa kwa maji unaangalia kama imesimama, kama haijasimama sawa.
Mimi sipendi kufua socks, wacha hata hivyo. Atakuwa naosha ya
Na sasa mkipata ile yenye iko na nini, si hata dust.
Sasa
Iko na tuseme mzee amevaa viatu imeraruka, alafu imeshika matope.
Sasa unaona siku kaa hiyo?
Sasa hiyo stuff inakuwa ngumu.
Si ungoje. Sasa hapo nakwambia sasa, Ken, mi kwenye nimefika, tafuta tu msaidizi, nimechoka. Tafuta tu mimi.
Hapana, anakujanga akiwa ameisok, si tena naongoja uisok.
Tafuta mrembo wako willing kufanya.
Cyril,
hebu niwaulize,
Mimi siko willing.
wewe umesikia?
kuosha hamwezi handkerchief mnaweza osha?
Hatuwezi. Hey, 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 no.
Mi natupa.
Boxer no.
Boxer mnaweza osha?
Mimi sioshi.
Nachoma.
Nyinyi hamwezi kuwa wives basi.
Yeah. Mbona nioshe?
Boxer.
Na kama anaenda kuingizwa nyuma alafu.
Si hapo ndo una discover, unaweka kwa light unaangalia, hiyo ni safi.
Kwa microscope.
Mbona kuna maharagwe hapa?
Ati mbona kuna maharagwe hapa? But generally usafi.
Usafi is important. Ati mtu anachafua nyumba venye anataka, then anaiacha tu hivyo.
Na sasa mkipata kijana, nini mtoto kijana?
Mtoto is different from a mature person.
Mtoto ni tofauti. You are an adult. Wewe ulilelewa huko, sio mimi, haujakuja nikule.
Si nilikwambia?
The same way sijakuja unile. Mtoto ni tofauti. Plus mtoto nashika una.
Na sasa jamaa mwenye hajalelewa vizuri.
Si utamwambia siku ya kwanza.
Unajua hiyo vitu kama hizo anahitaji kupampariwa kiasi.
Unamwambia siku ya kwanza.
Aki sasa hapo kwa kupampa. Okay, naweza pampa. Aki. No, I need.
Unajua wanaume si
Na mangumi.
Si mangumi. Siku hizi I'm soft. Nitapampa. Aki, babe, see you. Hata ikuji.
nyinyi mnanyenyekeanga tu mkitaka vitu.
Thank you. Hata si hivyo, I'm trying kunyenyekea na hasira. Okay, unajua shida inakuwa nini? Nitakasirika, hizo vitu kidogo kidogo ndio huwa zina pile up. Hasira huwa ina pile up. Nikikwambia unaona hii ni kitu kidogo. But sasa nikinyamazia, sasa uto ndio huwa tuna pile up. Ile siku inalipuka wewe uko nimefanya nini? Kumbe ni utu tu hasira tuote. Haikuwa hii kitu moja ati ndio ime.
Hata the same thing. Unaonanga venye TikTok videos wanashindanga wakionyeshana how to guys should use the toilet. Like akimaliza tu aiflush na apanguze hapa juu.
Kupanguza kwanza hapo hata
Hiyo kitu sisi tunaogopa infection. But utashinda umerudilia mtu the same thing every time, every time. Yeah, wewe unadhania ukiambiwa ati ukipanguza hapa it's like una sijui, I don't know what do you mnaambiongo mnafikiria aje?
Ni kazi kubwa. Ama hiyo maji imemwagika kwa meza, juu ni wewe umemwaga si upanguze.
Utaki
Utaki kwa nini?
Si mtu anatoa hiyo kikombe ndo anakuja.
Endea kienyeji, wewe tumemalizana na wewe.
Endea tu kienyeji. Unaona nini? Okay. Unaona vile okay, hata TikTok by the way kuna hizo stories nyingi ya madem vile wamemeza nini? Fluconazole.
Kuna hizo, okay, hizo antifungal, anti hizo za infections generally.
Ndio.
So hata kuna zile post zinasema, unaona after kuachana na yeye uliacha kumeza dawa. My friend, tuko na wewe, nimeona nimeanza kumeza dawa. Hata wewe unazimeza. Hautajua unameza, lakini utameza hizo dawa pia. Nakuletea maji. Kumbe nikamwambia kunywa hii maji.
Right.
Juu siwezi meza dawa peke yangu na ni vituko huo unafanya. Umeacha, okay.
Right.
Mbona mmekuja kuelimisha leo?
Leo hiyo mademu anasomea wanaume bwana.
Hapana, tuwasomee, tunasema tu origin ya hizi vitu. It's not that we want to tell guys every time wafanye, ni juu inatu affect sisi health wise.
Alafu sasa si ati wewe ni mtoto nitashinda nikikwambia.
We are expecting mlikuwa mmesoma kwa shule, but juu sasa muli ignore part.
Kwani mzazi wako akupeleka shule? Aki, unaona ikifika sasa kuongelesha mtu ujinga. Ah.
Mimi unajua nasikia hii vitu kani yote ya hakuna
Hakuna kitu
Lakini
siweki maanani.
inaingia, hiyo ndio shida.
si ndio ya sasa?
Hakuna kitu huwa inaingia.
Kwa sababu nikifanya hivyo bado kutakuwa na kadrama kengine. Wacha tukonsentrate na hii tu drama tu ndogo dogo yenye.
Hapana, itakuwa nyingi, itakuwa nyingi.
Kwa sababu tukimaliza
Sikia huyu. Na ndio maana hao wanaume wenye wanapenda usafi and all that mnawaita mashoga. Na hao.
nikianza kujifulia socks, we drama gani utakuwa nayo?
Wow, ukianza kujifulia socks hata anatulia.
Si lazima utafute ingine. Lakini nature yako haikuruhusu kutulia. Unahitaji hiyo drama, umezoea.
Wewe complain useme kitunguu ni nyingi kwa chakula.
Ilikuzoesha hiyo drama.
Unasikia? Si hivyo, unasikia ati nature yako ni drama. Hao ni wale wenye dem anakuja kuongea kuhusu shida, ako si ni kawaida yako kupiga kelele, piga tu ukimaliza.
Uendelee.
Unamaliza tu kelele hivi na kushika na kunyorosha, unatulia.
Natulia.
Unaanza kuimba, aya asifiwe Bwana.
Sasa hiyo ndio shida.
Na ni mimi ndo Bwana.
Unaona hiyo issue isipokuwa solved, either ifike okay, either itafika point huyu dem atalipuka
Sasa
ama akunyamazia na afunge hiyo chapter na
si wanaume,
Atazoea, atazoea, the time atazoea.
unaona si wanaume, eh? Si mambo yetu, we are very simple creatures. Just make my stomach full, empty my balls, na uni respect. Three things.
respect is earned.
No, it's not hata tutaki eti yaniwe ama tukukumbushe.
Nyi mnataka watu wanawapigia magoti.
Hapana,
Ugandan women.
Yes.
nani ametaja mambo na kupigia magoti?
Ah, eh.
Ni mimi ninasema mnataka hiyo.
Lakini
Unataka Ugandan
Mi
tunakuwa very simple
women.
sitaki hiyo.
people, unaona?
Ehe.
So hata kama ni hiyo vita, mwanaume unaweza mmepiga kelele nini nini, lakini akikunyorosha yeye roho yake ishatoka hapa.
Eh.
So amenipatia.
Ana move on
Ana move on.
Ya boy. Ehe.
Amenipatia. Ah, hiyo story basi imeisha. Lakini wewe unakumbuka kitu ulifanyia 2012 mkimeet.
Na dem. Time hata nitakwambia.
Unakumbuka ukiniweka kwa hoteli for 4 hours.
Yes, it will happen.
I'm like, dude, we are married many years later. You remember something I did to you in 2012 tukidate.
Mimi nitakwambia vile tulikutana, how we met.
Mademu mko twisted saa ingine tu.
Ukitaka kujua, unaona nini? Watu wenye wako kwa relationship, hata usiulize boy how they met, uliza dem. Dem atakwambia hata time. Hata anaweza kuambia huyu hakuwa ananijua, mimi ndo nilikuwa namjua.
Mnaweza samehe lakini hamwezi sahau nyinyi.
Kusahau ndio shida.
Juu kama mimi kuna mtu tu ananiambia sijui nilimfanyia nini kitambo, I'm like, dude, I remember but I thought hiyo issue iliisha.
Juu
Hapa katikati kuna vitu vingi mzuri mzuri nimefanya.
Sasa hiyo huwa ina replay.
I thought imeerase hiyo kitu.
Huwa ina replay.
Ai, nyinyi you are special creatures.
Sasa ndio maana tunasema mnunue maua na chocolate kwa wingi amsikii.
every week ikiwezekana,
At every week, daily
Bado
ama hata
akitoka
Hawatatosheka.
hata
daily.
kazi.
ukifanya nini haiwezi
Unakuja
Hamwezi tosheka na hiyo.
safisha hiyo dhambi.
tunasema haitasafisha, lakini itafanya tunatulia, tunaiweka tu mpaka ile siku utakosa sasa vizuri.
But inatuliza. Ile siku unakosa ndio nina
Urushie, si ucontain hii kitu.
ngoja. Alafu mbona uninunulie chocolate kila siku alafu leo ukose?
Sasa hiyo chocolate ukinunua mara kama saba hivi, hiyo uko na mabati ile quality,
Sasa unaona vitu kama hizo ndo hatutaki.
Hiyo ni deni.
kuna bati moja ile
Dumu za unajua brand.
Kwenda huko mara 7 chocolate ni 100. Kuna hizo za 100.
Chocolate ile ya 200 na kitu.
Hiyo kuna kidogo ya hiyo.
Usinunue hiyo, nunua hata hiyo ya 100 tu.
Kidogo ya hiyo ni 100.
Kumbe hiyo ndo mnataka.
So chocolate ya 700, 700 mabati gani inauzwa 700?
Utamnunulia kidogo na bado
Mabati ni 700 ile.
Mabati ni 1000, ti 1000, 11.
alalamike.
Kuna ya 700 hizi low quality zile zimerejectiwa.
Imepanda bei ni 900. Juzi nimekuwa kwa hardware by the way.
Na bado utamnunulia hiyo kidogo, hiyo ya shilingi 100, asema mbona hujaninunulia ile ya 250.
Ile kubwa.
Juu unafaa.
Sasa mimi nanunuanga ile big size ndio sikuwe na hiyo shida.
Unaona sasa?
Unaona ile kubwa?
Eh.
Na si nanunulia mi nanunulia watoi wangu ndo wasiai kuwa na hizi complain nasikia mko nazo.
Hapana, sasa sisi exactly.
Ndo wasemange mi chocolate hata usiponunulia, I can call my dad right now.
Na atakununulia.
Na anunue.
Sasa sisi si tunafanya kazi yenye haezi fanya, si tunafanya.
Lakini kufurahisha mtoto wa wenyewe nyinyi
Ehe, sisi
Ah, izitosheka.
See the love of your life.
ni mtoi, hata si mamake ama ni inakuwa your own mother and your daughter. Those two women will love you if you do your best, watakupenda unconditionally.
Unconditionally.
Mtu umekuta ni mkubwa hivi amemea nywele kwa makwapa, unajaribu kupenda.
Na ni jamaa wa 21 ameheartbreakiwa sijui kutoka
Good luck.
ati 21.
class 8.
Yeah.
21 anajua nini? Angoja afike 30.
Usikii tangu class 8.
Hey, hey, hey.
Sasa unashangaa what was he doing that time?
All that time.
Eh, ka 21 ni children.
Sasa inbox.
Na 12 years.
Class 8 alikuwa anajua nini? Though by the way, nikiwa class 8 kuna boy child alikuwa anauza saa, kuna saa fulani alikuwa anauza.
Eh?
Was it class 8 or class 7? 7 I think. Kuna saa alikuwa anauza. Alikuwa auzie the friend, lakini mimi nikapewa bure. Na funny enough hata sikukaa nayo ati wiki, nilienda nikaivunja.
Unaona sasa? Point ni question inakuja, kwa nini wewe upewe bure?
You people.
Kwani hujaelewa?
Chumvi, chumvi na waingiza box.
Hujaelewa ilikuwa class
8 7 7 I mean.
7. Si vitu ilianza class 7.
Yaani kwani sasa unaona kuna msemo fulani kwa kijiji chetu wanasemanga bibi wa kwanza achangwi.
Hivyo nataka kuambia.
Aya, eh.
Hata saizi, hata wewe unajua hata si bibi, the
Hata saa hii.
Yani umezaa naye for example hata
first person, hata ule mulipendana, first love.
Eh. Ehe.
Inakuanga hata swali mnaulizananga kwa relationship, how was your first love?
Wow. So tunafaa kurudia first love.
Like it's something which is there. Si ati unafaa kurudia.
Oh, confirm kama ameoa.
It's always there.
Huyo mtu hata mkikutana leo akikuta sema umeenda Panari mkutane naye. Sasa, mimi nimekuja tu conference huku. Nini the conversation is different from yule jamaa the fifth guy
Itakuwa
Eh.
umeshai date.
Nafaa mbona huko kunanuka?
Right.
By the way, madem tunapenda drama. It's true.
You'll always be lenient to him hata kama ilikuwa bitter. Itafika mahali everyone will be mature.
Enyewe.
Utauliza, by the how is your kid? Sema, how is your wife? Ah, wako poa nini? Mta get closer msipochunga.
Eh.
Mnarudi.
Inaweza mnarudi kwenye mlikuwa,
Inaitangwa aje? Kurudia, mnarudia hii kitu.
mna peruse past papers, muone ni wapi tulikosea.
Mna peruse past papers.
Divorce ni mbaya.
Hey, this is serious.
Hiyo ni ya matajiri tu wakigawa pesa.
Ah, eh.
Na si wote. Na ni
Hii ni
Kama tuko na pesa.
ile pesa si 1,000 ama 30,000.
hii mnaenda kwa chief mnapigania sufuria. Nani thermos, nani na thermos?
Hii sahani ni yangu, ni mimi nilikuja nayo na hii kikombe, eh.
Ni mimi nilinunua na chama.
Ni wamama hata naweza wapigia simu saa hii au ndio.
Ni witness. Evidence iko kwa karatasi.
Eh. Eh.
Ah, yeah.
But okay, there is a man who has woken up huko Let's Cook Kenyan Meals. Akasema, as a woman, you are not marriageable if you don't know how to cook chapatis. A netizen has responded that men who are obsessed with women who can cook chapati are men who were born in the 80s and early 90s when chapatis were rare because their families were poor.
Kwani hamjui jokes?
Tupige stamp.
Evidence kwa karatasi.
Hamjui jokes?
Stamp, stamp.
Finya.
But it's true.
Mtu aniambia sijui hujui kupika chapati nini nini. Mtu inbox yangu namrushia hiyo. Kwanza nimeisave juu ya hiyo story. Sijui kupika chapati unataka?
But ni ukweli.
Piga chapati bwana. Usipike chapati za zile maprotozoa zile.
Mi najua niko na namba watu kama 100 wanapika maboy child, hata si dem, madem, maboy child wanapika chapo na walipa 100, 150, 70 depending with the size ya unga.
Mwanaume unajua kupika chapati gani? If ni kazi ya kuhustle, fine.
Ah.
But eti sasa on a Friday umevaa short unapiga huo atie
Leso.
Leso tena, wacha
kijiti
Eh. Kuna wanaume wanafunga leso ndio waoshe vyombo.
kuwaharibia wavae leso.
We've come to the end of the show. I hope you've enjoyed it. Mmejibamba?
Kwa sawa.
Kabisa kabisa.
Show ilikuwa moto.
Sawa, fiti fiti.
Ilikuwa very heated.
Muangalie.
Guys, like, subscribe, follow, share Legacy TV WW.
Yes.
All areas, TikTok, YouTube, kila mahali.
And na wa comment pia.
Mtuambie ni visanga gani hizi, ni evidence gani hizi mnajua ya hawa watu. We need to crucify them.
yenye iko kwa karatasi.
Eh, tunazitaka.
Na mimi kama representative wao siwezi kubali watufinye hivyo sana.
See you next week.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
LegacyTV.
Amazing content.